Alikuwa akiyafanya imepelekea sasa dunia nzima inatazama. Nimpongeze pia ndugu yangu Juma Jux kwa anachokifanya kule Nigeria. Wa Nigeria wanatazama sana Tanzania sasa hivi. Anatupambania ni kinamna yake. Sasa Wasafi Festival ni platform sio tu ya Tanzania, lakini inatazamwa na Afrika na ulimwengu mzima. Ina maana kila atakayebahatika kushiriki, atakayekanyaga jukwaa lile, na muhakikishia kwamba anatazamwa na dunia nzima. So wito wangu kwa wasanii ambao kikweli ni wengi wamejitokeza hapa, tuhakikishe kwamba kama tulivyofanya mwaka jana tuongeze zaidi ya, kwa sababu ya kuendelea kuweka heshima katika tasnia yetu. Na ukiangalia mwaka jana nchi mbalimbali, ndugu zetu wa Kenya na sehemu tofauti, walikuwa wanajadili sana kuhusiana na show zetu, watu wanavyofanya na nini. Binafsi mimi wanatumia zile show nikipost kwenye mtandao pale, wana comments za rafiki zangu wa Kimarekani za wapi, nanipa heshima kwa kweli. Kwa hiyo mwaka huu tutumie zaidi platform ile kuongeza heshima kwenye tasnia, kuonesha vipaji. Lakini ukiacha hivyo, pia mwaka huu tumepanga kwenye kila mkoa unaoenda, isiyo tu Wasafi Festival inapita tu, lazima ione ni namna gani watu kwenye mkoa husika tunawashika mkono kama vijana wenye vipaji. Kwa hiyo ndugu zangu, mabibi na mabwana, niwakaribishe rasmi katika msimu mpya wa Wasafi Festival 2024, na niwaahidi kwamba mwaka huu slogan tunasema mnatangaza baadaye. Pesa nataka kuniambia, niambie ndugu yangu. Kuna kitu nitakusema sasa nichanganye. Nimeambiwa kwamba slogan nisiseme sasa hivi, wamesema wapange sherehe nyingine ya kutambulisha slogan. Mnapokuwa na event lazima muwe na kashda. Haiwezekani tu mmemaliza kila kitu leo, haiwezekani. Yaani watu wanataka heka heka. Ukiangalia hapa ndani kuna ma celebrities tofauti, umeona kakaangu Dube pale, na mwana dada zangu na kaka zangu kutoka upande wa sanaa, vya kutoka serikalini, vya mavazi. Yaani haya mambo yanataka kashda na heka heka, kusumbuana. Watu wanakuja huku wamevaa, nilikuwa nasikitika pale ambaye nimevalishwa mavazi kama kikurugenzi. Watu wamekuja wameweka kweli kweli, mshikaji wangu nimeonekana kituko siku ya leo. Nimevalisha koti na majinsi na naonekana siji. Yaani nawaambia nimeumia sana. Nimeumia kwa kweli, lakini kwa sababu kuna kaka yangu hapa kawaida siwezi kuja nimempokea, nimekula makepu manini, haiwezekani. Eti macheni meno, haiwezekani.
Sio leo.
Lakini nimwambie niambie kuwa tuna documentary hapa tutaonyesha Wasafi Festival imetoka. Lakini kabla ya kwenda mbali, kama mtaniruhusu, naomba nimuite kakaangu kawaida. Huyu ni mwenyekiti wa vijana kutoka Chama cha Mapinduzi. Naposema Chama cha Mapinduzi nazungumzia chama tawala. Na kijana kweli kweli, na ana ushamba Mnyamwezi. Profesa, naomba mwenyekiti DJ, leta mwenyekiti mama. DJ baba kaka, karibu sana. Bwana, vijana we. Vijana we. Sisi vijana wote, huyu ndo mwenyekiti wetu. Nilikuwa namsifu pale, namwambia kitu anachokipenda kwake yeye. Unajua kuna vijana wengine anajifanya kijana lakini sio kijana. Anatujua vijana tukoje, tunapenda nini, tunataka nini, tuendaje. Anajua namna ya kuhakikisha kama anatupigania kama vijana. Na mimi nampongeza na namheshimu sana. Ni mmoja wa vijana ambao nina imani nao sana. Namuomba Mwenyezi Mungu azidi kumuongezea baraka, ampe mema, azidi kupanda daraja na daraja katika upande wake wa kiuongozi. Kama kawaida kabisa.
Vijana oye! Vijana safi! Haujui kakaangu na rafiki yangu Diamond Platnumz, lakini haitoshi kusema maneno hayo usiposema Simba. Kuna msemo anasema kwamba Masimba Masimba Dangote, lakini nitambue uwepo wa wasanii wote, viongozi mbalimbali wa serikali, lakini hapa tulipo tuko vijana, akina mama, nikiwa na maana wanawake. Nitambue na uwepo wa kundi kubwa ambalo mnaloliongoza la vijana. Sambamba na hao, nimepata bahati ya kusindikizwa na viongozi mbalimbali wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wakiongozwa na mjumbe wa Baraza Kuu pamoja na katibu wa Umoja wa Vijana wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Brother Bilioni, na mambo makubwa mawili. Juzi nilikuwa kwenye kikao cha kamati kuu, nikamweleza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye kimsingi ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba nimepokea mwaliko wenu wa kuja hapa, lakini ninayo na majukumu mengine ambayo amenipangia. Yeye akanielekeza haya yote uliyopanga au uliopangiwa na jumuiya ya wache, lakini nenda kawaunge mkono vijana wenzio. Na amenielekeza hivyo kwa sababu kubwa mbili. Moja, kwa sababu ya kazi kubwa unayoifanya wewe binafsi na kampuni yako ya Wasafi Media. Lakini la pili, amejua leo hapa patakuwa pana vijana wengi, wasanii wengi, watakuwa wanayo ya wakwao, wangetamani kumwambia.
Kwa unafiki. So Wasafi Festival tusiende kushoto wala kulia, itakuwa ni platform ambayo kila mkoa tunaoenda tutaonyesha mazuri aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan, tutaonyesha mambo yanayofanya serikali, na kama mnavyofuatilia chombo chetu, sema ambao kumepindishwa, nasema hapa kumepindishwa, nadhani mnaona kwenye chombo. Wakati mwingine wakina Oscar na kwa wakali kweli kweli, kina Kitenge asiona Kitenge mtanifungisha chombo hicho. Naona Oscar anaweza kaja anapiga direct na Oscar, ndugu yangu, anataka chombo kifungwe. Lakini na wasifu kama chombo namna ambayo wanasimama kwenye ukweli. Tutaendelea kusimama kwenye ukweli na Wasafi Festival itakuwa moja ya platform hizo. Lakini ukiacha hivyo, Wasafi Festival mwaka huu imebarikiwa kuwa ni platform ambayo inatazamwa sio tu na Waafrika peke yake, lakini na dunia nzima in general, kwa makubwa ambayo yamekuwa yakifanywa na wanamuziki wetu, na kweli niwapongeze sana wanamuziki. Lakini
Bongo Trendy TV.